Mwishoni mwa miaka ya 80 MwAnA kWeTu alikuwa na rafiki yake mmoja anayefahamika kama Joseph Maseke. Rafiki yake huyo walikuwa wanalingana rika, na wakati wa sikukuu kubwa za dini za Kikristo kama vile Pasaka na Christmas, ndugu hao wawili walikuwa wanatumikia pamoja katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Anthony wa Padua na Mbagala Zakhem, kwa kuwa walikuwa wadogo. Kazi yao kubwa ilikuwa ni mishumaa kutoka nayo sakaristia kwenda nayo altareni misa inapoanza, na kuibeba mishumaa hiyo kurudi nayo sakaristia wakati misa inapomalizika. Kazi kubwa katika misa za kubeba chetezo, ubani, kubeba fimbo na kofia za kardinali, wakati huo hawakupewa ndugu hawa, maana walikuwa wadogo mno. Kazi hizo zilikuwa za wakubwa na kwao ziliwazidi kimo. Kuna siku kabla ya misa ya Christmas kuzaliwa Mwokozi, huyu Joseph Maseke na MwAnA kWeTu walifanya mazoezi na wenzao na kutumikia kujiandaa na sikukuu hiyo, na kulikuwa na ujio wa Kardinali Laurian Rugambwa. Walipofika kanisani, kuna sehemu ulikuwa umekokwa moto wa chetezo cha misa hiyo. Joseph Maseke na MwAnA kWeTu wakaambiwa wasitumikie misa hiyo. Jambo hilo liliwaumiza sana ndugu hawa na kuanguka kilio, wote wawili na wenzao kuingia sakaristia kuvaa kanzu na kutumikia. Joseph Maseke na MwAnA kWeTu walipomaliza kulia, walisali na kurudi nyumbani kwao salama salmini. MwAnA kWeTu maisha ya urafiki na ndugu yake huyu yaliendelea, na mwaka 1996 baba mzazi wa Joseph Maseke alikuwa mgonjwa sana na akalazwa hospitali ya Tumbi Kibaha. Akiwa hapo alitakiwa kufanyiwa upasuaji, hivyo madaktari waliagiza mzee huyu atafute watu wa kuchangia damu. Kwa hiyo mzee Maseke aliwajulisha vijana wake wawili akiwamo Joseph na kuifanya kazi hiyo vizuri sana. Joseph akawajulisha vijana kadhaa wakaenda kutoa damu huko huko Tumbi wakitokea Mbagala, maana familia yao ilikuwa inapendwa sana kwa sababu mbalimbali, ikiwamo walikuwa wapenda sana michezo hasa soka, akiwamo mjomba wao mmoja aliyefahamika kama Musa Lengulengu. Hospitali ya Tumbi waganga waliwaambia kuwa mchangiaji huyu lazima awe na kundi O, yani universal donor. Kwa bahati mbaya, siku ya kwanza walimpata mchangiaji mmoja tu kati ya watu 10 waliojitolea kwenda hospitali. Joseph Maseke alijitahidi kurudi na kundi la kwanza akiwa mnyonge sana, na alipokuwa anarudi alishuka kituo cha basi cha Mbagala Kizuiani na kupitia uwanja wa mpira wa shule ya msingi Mbagala yalipokuwa yanafanyika mazoezi ya timu mbalimbali za soka kila jioni.
Mama oh mama, salamu zako nimezipata, ninashukuru kwa kunikumbuka. Ingawa barua ulionitumia inanitia uchungu, tabu na mateso unayoyapata yananiumiza roho kwa Kuwa baba hayupo nawe, na mimi mwanao niko mbali sana. Mama oh mama, salamu zako nimezipata, ninashukuru kwa kunikumbuka. Ingawa barua ulionitumia inanitia uchungu, tabu na mateso unayoyapata yananiumiza roho, kwa kuwa baba hayupo nawe, na mimi mwanao niko mbali sana. Mama oh mama, salamu zako nimezipata, ninashukuru kwa kunikumbuka. Ingawa barua ulionitumia inanitia uchungu, tabu na mateso unayoyapata yananiumiza roho, kwa kuwa baba hayupo nawe, na mimi mwanao niko mbali sana. Ae, mama jaribuni kuyasuluhisha mambo hayo.
Kutengana kwenu kunanipa wasiwasi mwanenu.
Sina kaka, sina dada, kwa hiyo naomba muishi kama vile mwanzo.
Ningali mdogo nahitaji msaada wenu wazazi wangu.
Ae, mama jaribuni kuyasuluhisha mambo hayo.
Kutengana kwenu kunanipa wasiwasi mwanenu.
Sina kaka, sina dada, kwa hiyo naomba muishi kama vile mwanzo.
Ningali mdogo nahitaji msaada wenu wazazi wangu.
Ae, mama
Oh mama
jaribuni kuyasuluhisha mambo hayo. Sina kaka, sina dada, kwa hiyo naomba muishi kama vile mwanzo.
oh mama.
Akiwa anapita hapo uwanjani, MwAnA kWeTu akamwona Joseph Maseke, akamtania akisema, "Padri, mbona mnyonge, haujapewa parokia?"
Joseph Maseke huku akitembea shingo yake imeinama upande mmoja akajibu, Kwega boy, mzee wangu anaumwa, amelazwa Tumbi Kibaha, hebu njoo kaka nikwambie jambo. MwAnA kWeTu akatoka zake kando ya duka alipokuwa amekaa, kisha kumfuata ndugu yake huyu upande wa jirani na goli la pili la uwanja huu wa soka. Alipofika hapo walisalimiana na kupeana mkono, na kisha Joseph Maseke kusema maneno haya: Makwega, inahitajika watu wawili wakamchangia damu baba yangu, na leo hatukumaliza zoezi hilo, walihitajika universal donor wawili. MwAnA kWeTu akamjibu kwa kusema kuwa kaka, hilo tu mbona dogo, mimi ni universal donor, tutakwenda kutoa hiyo damu, lakini sina nauli ya kutoka Mbagala hadi Tumbi Kibaha. MwAnA kWeTu pangu pakavu tia mchuzi. Joseph Maseke akamjibu MwAnA kWeTu kuwa swala la nauli sio shida, shida kwa ilikuwa ni kumpata huyo universal donor, na universal donor alikuwa MwAnA kWeTu. Wakakubaliana wakutane hapo mapema ya siku inayofuata ya asubuhi na siku iliyofuata kwenda Tumbi Kibaha. Kweli siku hiyo ilipofika walifanya fanya hivyo hivyo na kupanda basi hadi Ubungo, na hapo Ubungo hadi Kibaha. Na siku hii kulikuwa na kundi kubwa la watu kama 10 kwenda hapo hospitali ya Tumbi. Vipimo vilifanyika na kupatikana universal donor wawili akiwa MwAnA kWeTu. Wakachangia damu na kupewa kadi za utambulisho za uchangiaji, wakiambiwa kuwa kadi hizo wakija siku nyingine yeyote kutibiwa waje nazo kuonyesha kuwa waliwahi kuchangia damu hospitali ya Tumbi, wakiambiwa kuwa kadi hizo wazitunze. Baba wa Joseph Maseke alifanyiwa upasuaji na kupona na kuruhusiwa kurudi nyumbani kwao Mbagala, na alipofika hapo aliagizwa kutafuta MwAnA kWeTu na kumpata ilikuwa tabu kwa sababu mambo ya shule, lakini alipatikana baadaye na kufika mbele ya mzee Maseke na mzee huyu kusema maneno haya: mwanangu Makwega, zamani kulikuwa na udugu wa kuchangia damu. Kitendo hicho kilihusishwa tone dogo la damu, japokuwa sasa kitendo hicho si salama kwa afya ya binadamu, lakini wewe umenichangia damu nyingi ili nifanyiwe upasuaji. Na kushukuru sana kwa wema wako. Tambua kuwa wewe ni ndugu yangu na mwanangu milele. MwAnA kWeTu akanunuliwa soda akanywa na karanga zilizokaangwa na mama wa Joseph Maseke hapo hapo nyumbani kwa mzee Maseke Mbagala kwa Mangaya, na alipomaliza aliwaaga na MwAnA kWeTu kurudi zake nyumbani kwao Mbagala.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's
Erukana bazama ye ayo yekenodeta. Kamuuliza baba yangu kasema utafute ulete mpaka Dar es Salaam ayo yekenodeta. Nimesino muima
Urafiki wa ndugu hao haukutokea kanisani tu, bali tangu awali wawili hawa kuishi jirani huko Mbagala kwa Mangaya. Na pia Joseph Maseke akiwa shule ya msingi Mbagala alisoma darasa moja na marafiki wengine wa MwAnA kWeTu, akiwamo dada mmoja aliyefahamika kama Rehema Mwinyi Mkuu, marehemu sasa. Kumfahamu zaidi, Rehema ni dada wa mwanamuziki huyu Sonathan Ulamaa, yani Msafiri Kondo. Urafiki wao ulikuwa imara sana na urafiki wa kidogo. Joseph Maseke ambaye alitamani sana kuwa padri tangu wakati huo, lakini safari yake haikufikia lengo hilo. Aligonga mwamba mwanzoni mwanzoni tu. Ndugu huyu kwa sasa ni mbobezi wa masuala ya kusafiri wa majini, yani marine master. Kwa hilo MwAnA kWeTu anaamini kuwa ule upadri aliyoutamani Joseph Maseke anautimiza kwa namna nyingine huko huko katika usafiri wa majini. Niliwasiliana na Brother Jose, aliniunganisha na chuo cha ubaharia, nikajifunza na sasa ninafanya kazi na meli ya uvuvi, ndiyo maana sionekani nyumbani. Haya yalikuwa maelezo ya nahodha mmoja wa meli ya uvuvi Mtanzania mzaliwa wa Mbagala akizungumza na MwAnA kWeTu kuonesha kuwa alisaidiwa na ndugu huyu.
epopopo eparapara epopopo eparapara
Msikilizaji wangu, inawezekana Marine Master ni msamiati mgeni sana kwa wasikilizaji wangu, kwani wengi wetu tunafahamu juu ya manahodha, yani captain. Ifahamike wazi kuwa Marine Master ni mkubwa zaidi, kwani majukumu yake makuu ni matano: kuhakikisha abiria wote wapo salama na mizigo yao yote ipo salama chomboni. Ndiye anayepanga safari za meli, ndiye anayehakikisha sheria na kanuni za usafiri wa baharini zinafuata na kumbukumbu zote zinahifadhiwa vizuri. Yeye ndiye anayehakikisha meli inafanyiwa ukarabati na matengenezo yote, na pia ndiye anayesimamia masuala yote ya dharura ya usafiri wa majini baharini. Kwa sasa Joseph Maseke anafanya kazi na shirika moja kubwa la usafiri wa baharini nchini Tanzania, na nafasi yake ni hiyo hiyo ya Marine Master.
Weka moyoni nami nimekuweka moyoni, usije niacha nikaumia mama. Hey baby, niweka moyoni nami nimekuweka moyoni, usije niacha nikaumia mama. Hey po po po, hey para para, hey po po po, hey para para, hey para para.
MwAnA kWeTu siku ya leo anasema nini? Kikubwa ni kuyakumbuka maisha ya MwAnA kWeTu na rafiki yake Joseph Maseke ambaye walikuwa wote huko Mbagala. Jambo la msingi, naomba msikilizaji wangu yakumbuke maneno ya mzee Maseke. Mwanangu Makwega, zamani kulikuwa na udugu wa kuchangia damu. Kitendo hicho kilihusisha tone dogo la damu, japokuwa sasa kitendo hicho sio salama kwa afya ya binadamu, lakini wewe umenichangia damu nyingi ili nifanyiwe upasuaji. Na kushukuru sana kwa wema wako. Tambua kuwa wewe ni ndugu yangu na mwanangu milele. Kwa maelezo haya, MwAnA kWeTu anakumbusha jamii yetu kukumbuka kuchangia damu, kwani inahitajika kwa kulinda uhai wa wagonjwa na binadamu wenzetu wengine. MwAnA kWeTu kwa leo anaomba aishie hapo tu, kwani amemkumbuka rafiki yake Joseph Maseke, mbobezi wa masuala ya usafiri wa majini, na pia anaikumbuka kadi yake ile aliyopewa ya uchangiaji wa damu mwaka 1996 katika hospitali ya Tumbi, ambapo yeye ameshaipoteza. Anauliza, je, akienda hospitali ya Tumbi leo hii au MwAnA kWeTu akaishiwa damu, je, watakumbuka kuwa MwAnA kWeTu aliwahi kuchangia damu mwaka 1996?
Usije niacha nikaumia mama. Hey po po po, hey para para, hey po po po, hey para para, hey para para, warukambo, mawarukambo. Ayo, kakenda Dar es Salaam, kakenda Dar es Salaam, kakenda Dar es Salaam, nakonaye bintu vingi, nashanga ya mazungu, nipakambane kizungu, nilienda Dar es Salaam, nikakuta kwa wazungu, wanaongea kizungu, na mimi nikaimba kizungu. Baby, give it to me, baby,
MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya ni yaiteje? Mbobezi wa masuala ya majini au kadi ya kuchangia damu iliyopotea? MwAnA kWeTu anachagua kadi ya kuchangia damu iliyopotea. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kakenda Dar es Salaam, na shanga ya majungu, Rugandwa ni matuma,